Karibu tena, tuendelee na taarifa kuu ambazo tulikuwa nazo leo. Ilikuwa ni siku ya mazingira, huku Kenya ikiadhimisha siku kuu ya siku ya mazingira humu nchini. Madhabahu ya Subukia yanatarajiwa kufanyiwa ukarabati kutokana na kuvurugika kwa miundo msingi kwenye chemichemi ya maji ya eneo hilo inayotembelewa na maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki kila mwaka kuhiji. Mabadiliko ya tabia nchi pia yakionekana kama tishio kwa maji matakatifu yanatokana na msitu huo. Mwanahabari wetu wa sayansi na afya Bridget Ngana alifika huko Subukia na kuandaa taarifa hii.
Kila mwaka maelfu ya waumini wa kanisa la Katoliki husafiri hadi hapa Subukia kwa maombi ya kitaifa. Eneo hili la ekari 200 lilitambulika zaidi ya miongo minne iliyopita kama pahala patakatifu na aliyekuwa papa wa kanisa la Katoliki Mtakatifu John Paul wa Pili na baraza la makasisi wa kanisa la Katoliki. Waumini wa Katoliki wanaamini kuwa kando na kuwa sehemu takatifu, maji yanayotokana na chemichemi hii ni milango ya miujiza. Lakini muonekano wa sehemu hii hauvutii macho wala hisia.
If you look at the structure we have here, it is not befitting, leave alone a national shrine, a shrine per se.
Aidha, sehemu hii imepakana na ardhi binafsi na ukataji wa miti kwenye sehemu hizo unahofiwa kuathiri hali ya maji hapa ambayo haijawahi kauka tangu kuasisiwa kwa eneo hili.
You should know that nature never forgives, because the trees are the main water catchment. Eh? If we cut these trees, then it will not be easy for even those Christians to get that water.
Kote duniani, maeneo takatifu ya kanisa la Katoliki ni makavazi na vivutio vya utalii. Na sasa kamati maalum imetengwa kukarabati hapa kwa miaka miwili ijayo kwa gharama ya shilingi milioni 25 ili kuimarisha mandhari na shughuli za wanaohiji hapa.
We will be on the same levels like Namugongo, Kibeho in Rwanda and elsewhere.
We try to rehabilitate this to bring it to world-class standards so that the place can be serene, it can be quiet and so on. And also, like you can see, it also has a lot of other economic benefits.
Wahandisi wahusika wa mradi huu hawatakata miti iliyozingira chemichemi hii ya maji.
So we wanted an open structure, but still give people a place where they can have a proper shelter.
Because there is a lot of springs that come up from this area. And we not only the trees, but also will put other plants that are, I will call them climate friendly.
Kukarabatiwa kwa chemichemi ya maji na madhabahu ya Subukia ni mradi wa pili kwa baraza la makasisi wa kanisa la Katoliki ambayo wiki iliyopita iliadhimisha miaka 50 ya jumuiya.
Taarifa hiyo tunachukua.